Zamani walikuwa wanaimba uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia. Uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia. We shinda hapo na tabia zako vizuri. We shinda hapo. We shinda hapo na tabia zako vizuri.
Huyu mama ukimwangalia ako 45 anaelekea 50, ako single, hana bwana. Alikuwa na bwana, waliwachana au walipigana, kila mtu ameenda zake. Unasikia bila naongea, anakejeli wale wako kwa ndoa, anakejeli wale wanaume, anaangalia wanawake tabia, hawaangalii sura, anakejeli hiyo msemo au hiyo wimbo. Dada, kila mwanamume ako na design yake ya kutafuta bibi anataka kuoa, na pia mwanamke ako na design yake kuangalia mwanamume anataka amuoe. Sawa dada, kama mwingine aliangalia sura ni sawa, kama mwingine aliangalia tabia ni sawa. Wacha nikuulize dada, hiyo wimbo au hiyo msemo ya kusema uzuri ya mwanamke si sura ni tabia. Wacha nikufundishe, ni kama we mkubwa na hujui maana ya ndoa kabisa. Nyinyi ndio unavunja boma za watu hapo kwa TikTok. Au nyinyi ndio unajenga boma za watu hapo kwa TikTok. First of all, kusema uzuri ya mwanamke ni tabia si sura ni hivi. Ukitaka kujua mtu tabia yake ni vitu vitatu unaangalia: tembea na mtu, fanya naye biashara, ishi na yeye. So kwa nini wanasema uzuri wa mwanamke ni tabia? Kwa sababu umekaa na yeye, umejua tabia yake, umejua behavior yake. Sawa, si sura, kwa sababu naweza kutana na wewe hivi nikuone, hey, wewe ni mrembo brown nini, niseme napitaka, lakini tabia zako ni kama matako ya sufuria. Sawa dada, kama hujui mambo ya ndoa, ndio maana uko single. Wachana na watu wako kwa ndoa, usiharibiwe ndoa. Watu wanaingia ndoa kwa vitu tofauti tofauti. Watu naoa watu kwa vitu tofauti tofauti. Watu wanapendana kwa vitu tofauti tofauti. Watu wanavumiana kwa ndoa kwa vitu tofauti tofauti. We yako kama ikushinda, kaa nyumbani. We sura yako haikukusaidia kukua kwa ndoa. Tabia zako haikukusaidia kukaa kwa ndoa. So utafundisha watu na nini?
Unaamka asubuhi, uamke asubuhi uombee mzee saa 9. Akikuja unamtoa koti, unamuhug. Shinda hapo na tabia zako. Siku hizi waangalii tabia, wanaangalia sura. Eh? Wanakuacha wewe mwenye unavaa nguo mrefu, wanakuacha wewe mwenye unaenda kwa kanisa, wanaenda kuokota huyo mwenye ako kwa klabu. Wewe shinda hapo, kuwa bad girl. Uzuri wa mwanamke sio urembo, hiyo ni yako.
Sasa kama unataka huo mwanamke akuwe bad girl, hakuna haja akuwe kwa ndoa. Si akuwe single kama wewe, ndiye akuwe bad girl. Akuwe single kama wewe. Na wewe bwana yako atoke kwa nyumba aende kwa klabu kutafuta mwanawake, au bwana yako atoke kwa nyumba aende kwa street Koinange kutafuta wanawake, ni nini imemtoa kwa nyumba? Kama hiyo sura yako uko nayo imemfukuza bwana yako kwa nyumba, kama hiyo tabia yako imekufukuza bwana yako kwa nyumba, ni nini sasa uko nayo? Wewe uko na sura, hauna tabia, kwa nini hujaolewa? Wewe uko na sura dada na huna tabia, kwa nini hauko kwa ndoa? Wale ambao wako na masura, kwa nini hauko kwa ndoa? Wewe umeshaona positive ambao sura yake ni mbaya? Wewe umeshaona malaya sura yake ni mbaya? Kwa nini hawako kwa ndoa na wako na sura? So kama hujui kitu unaongea, kama hujakava kwa heartbreak yako, sauri yako, ngoja ukufe, kwa sababu 50 years hujakava na ex yako, ngoja tu ukufe. Sawa dada, na nimemaliza.